Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Na apewe sifa sana mtu wa Mungu. Karibu katika wasaa wa kujifunza neno la Mungu. Hapa ndipo ambapo tunajiongezea yale maarifa ambayo kwayo yanatusaidia kuweza kuyaishi maisha yenye tija, lakini zaidi ya yote kufikia potential zote ambazo Mungu amezikusudia sisi tuweze kuzifikia wakati tuko hapa duniani. Ukweli ni kwamba kuna mengi ambayo Mungu ameyazungumza kuhusiana na maisha yangu na kuhusiana na maisha yako. Ubaya ni kwamba hatutumii muda wa kutosha. Hatutumii muda wa kutosha kulisoma neno, na si tu kulisoma bali kulitafakari, ku read between the line ya kwamba Mungu anamaanisha nini hapa. Mwandishi wa kitabu hiki alikuwa anamaanisha nini sawa na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Zaburi hii ilikuwa inamaanisha nini? Utabiri huu wa Isaya ulikuwa unamaanisha nini? Kama tukijikita kwenye kujifunza neno kwa misingi hiyo, hakika maisha yetu yatabadilika na imani zetu sisi kama Wakristo zitaongezeka. Na ndiyo maana basi tunakuwa na wasaa huu mzuri wa kuweza kujifunza hili neno la Mungu. Nayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la The Eagles House. Una uwezo kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Gadiel Mpungu. Lakini pia kama utahitaji kuwasiliana na mimi, nambari yangu ya simu ni 0760 602255, 0760 602255 kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya maombi unaweza kuitumia hiyo namba. Na kwenye YouTube jina hilo hilo la Gadiel Mpungu, tafadhali subscribe ili uweze kupata mfululizo wa vipindi vingi ambavyo ninakuandalia wewe ndugu yangu ambaye unanitazama kwa sasa. Katika siku hii ya leo ningetamani tujifunze kutoka katika Zaburi ya 23. Hii ni moja kati ya zaburi pendwa sana, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine ulishawahi kuisikia na labda ushawahi kuiclaim kabisa tangu utoto ukajua habari zake. Natamani tusome na kuona nini ambacho Daudi alikuwa anazungumza na nini ambacho Roho Mtakatifu anataka tuweze kujifunza leo hii. Biblia yangu inasema, BWANA ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintoogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu. Asante kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo umetupatia ya kuweza kusogea tena madhabahuni pako na kujifunza kula na kunywa kutoka kwako. Mioyo yetu na nafsi zetu zina shauku na wewe Mfalme. Tunatamani kujua siri zilizojificha katika neno hili. Tunatamani kusikia moja kwa moja sauti yako ikizungumza na maisha yetu. So anza nasi Bwana, na nakukaribisha Roho Mtakatifu utuhudumie na unitumie kama chombo kuyazungumza yale yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Nimeomba, amen. Wakati fulani nilisikia hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anasifika ya kwamba ni mghani wa mashairi, mjuzi wa kuyasema mashairi kwa namna ya ajabu. Jamaa huyu aliweza kutembea ulimwengu mzima kwa sababu ya kazi ile na kujaza kumbi kubwa kubwa kwa sababu ya kazi ile.
Siku moja baada ya kumaliza show yake ambayo aliifanya kwa muda mrefu, kabla ya kufunga, ilisikika sauti kwa mbali, na sauti ile ilikuwa ni ya mchungaji aliyekuwa katikati ya audience ile, ambaye alipaza sauti na kusema, tafadhali ninakuomba uiseme Zaburi ya 23. Jaribu kuifanyia kazi Zaburi hii sawa na utaalamu wako wa kuweza kucheza na jukwaa na kucheza na sauti na kughani mashairi. Jamaa yule akasema, Zaburi ya 23 hicho ni kitu cha kawaida. Mimi ni Mkristo na nimeisema hii tangu utoto. In fact, niliitumia hii kujifunza kazi ya kughani. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa natumia ni pamoja na Zaburi hii. So jamaa yule kwa ustadi kabisa akaanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Akaisema Zaburi hii, akaisema na kuisema na kuisema, na hata alipofika mwisho kila mtu alipiga makofi sana, piga makofi sana, piga makofi, kwa sababu alifanya kazi nzuri. Kila mtu alisisimuka kwa jinsi ambavyo aliisema Zaburi ya 23, na kila mtu akasema hakika huyu jamaa anaijua kazi yake na anaijua Zaburi ile. Baada ya kumaliza pale, yule jamaa akasema, mchungaji, mimi nimeshakwisha kuisema Zaburi ya 23. Sasa ni zamu yako, tafadhali irudie Zaburi ile kwa namna yako. Ukumbi ukatulia, watu wote wakasema, sasa tumsikilize mchungaji na yeye ana version ipi ya Zaburi hii. Na kwa mbali sauti iliyokuwa ikivunjika vunjika kana kwamba ni mtu anataka kulia au kana kwamba ni mtu ambaye anaongea kwa hisia sana, ilisikika sauti ya mchungaji ikisema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Akasimama na kusema, sintopungukiwa na kitu. Wakati ule ukumbi wote ulinyamaza kimya, kwa sababu hakusema kwa bashasha na style ya yule jamaa ambaye alikuwa anaghani mwanzo. Yeye alisema kwa kumaanisha zaidi, huku macho yake kilengolengwa na machozi. Baada ya kufanya hivyo na kuisema Zaburi yote, akatokea mwandishi mmoja baada ya show kuisha, akamfuata yule jamaa aliyekuwa anaghani mashairi, akamuuliza, wewe umeghani Zaburi 23, umeisema kwa ustadi na kila mtu akupigia makofi, lakini pia mchungaji alighani ama alisema Zaburi ile 23 kwa namna yake na wote wakataka kulia. Unadhani kuna tofauti gani kati yako wewe na pia kati yake yeye mchungaji? Kwa sababu wewe ulisisimua jukwaa likakupigia makofi kwa furaha, na ghafla yeye akataka kuliza watu wote waliokuwa pale. Jamaa huyu akasema, it's easy. Mimi ninaijua Zaburi ya 23 na ndiyo maana nilisema vile nilivyoisema, lakini mchungaji huyu anamjua mchungaji aliyezungumziwa katika Zaburi ya 23, ndiyo maana alisema vile ambavyo alisema. Mimi naijua Zaburi, yeye anamjua mchungaji aliyezungumziwa ndani ya Zaburi ambaye ni Mungu. Swali langu likazaliwa katika hadithi hiyo ya kwamba je, unamjua mchungaji wako? Tunaishi kwenye ulimwengu ambao most of the time we are trying to figure out everything kwa namna zetu, kwa aina yetu. Lakini je, unamjua mchungaji wako? Unamjua vizuri huyu Mungu ambaye Daudi anaanza kusema yeye ndiye mchungaji wake na hatopungukiwa na kitu? Ni kweli unaijua Zaburi hii, hata nilipokuwa naisoma inawezekana na wewe ulikuwa unaenda sawa na mimi, sitopungukiwa na kitu. Katikati ya majani umeisema sawa, lakini do you really mean what you say and do you really know what you're saying? Unajua kweli Mungu akiwa upande wako hutopungukiwa na kitu? Unazijua nguvu zake? Unajua mamlaka aliyonayo? Nataka niamini ya kwamba wakati Daudi anaandika mashairi haya, Sio kwamba alikuwa na raha, sio kwamba maisha yake yalikuwa smooth all the time. No, no, no. You have to know ya kwamba Daudi alikuwa anaelezea mambo haya akiwa tayari ameshakwisha kupita katika mambo mengi, na mbele yake bado kulikuwa kuna mengi ambayo anayatazamia kuyafanya. Huyu ni Daudi ambaye alikosokoswa sana na Sauli kuuawa. Huyu ni Daudi ambaye alipigana na Goliath. Huyu Daudi ambaye kwa mikono yake aliyapasua makano ya simba na dubu, aliweza kupambana nao pindi alipojaribu kushika kondoo wa baba yake. Huyu ni Daudi ambaye alikuwa amesaulika. Hata Samueli alipokuwa anataka kuja kupakaa mafuta mtu ambaye amechaguliwa na Bwana, alisaulika. Huyu ni Daudi ambaye alishapitia shida, alishatengwa, alishadharaulika, alishasaulika. So ana kila sifa za kuongea habari hizi. Nikawa natafakari anaposema hunilaza kando ya majani mabichi. Nataka kuamini ya kwamba as much as it may sound so beautiful, lakini labda I'm just thinking, alipokuwa anasema Mungu hunilaza kando ya majani mabichi, inawezekana ni wakati ambapo labda alikuwa ameenda kuchunga na njaa, hana chakula cha kutosha, njaa imemshika kiasi kwamba tu Mungu anaamua tu ampe usingizi alale apumzike, kwa maana he cannot afford to have food wakati yuko huko mbali akichunga. Huyu ni mtu ambaye alisaulika, na hata alipojaribu kujitoa, kusogea, kupambania ndoto zake, kupambania maisha yake, familia ilimkataa, kaka zake walimkataa, wakiamini kwamba yeye ana deserve kuwa kule tu akichunga kondoo wachache. Anasema sintopungukiwa na kitu, sintopungukiwa na kitu. Anasema huniwisha nafsi yangu katikati ya njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Daudi, ushawahi kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti? Of course. Alipopambana na Mfilisti, ndio. Alipopambana na simba na dubu, ndio. Alipopambana na Sauli, ndio. So my prayer ni kwamba siku hii ya leo Mungu ajifunue kwako kwa namna ya tofauti, ili uweze kujua nguvu alizonazo anazoweza kuziweka katika maisha yako. 'Cause wengi tunasema tunaye Mungu, wengi tunasema tunamwamini Baba, lakini hatujamwamini kwa kutosha. Hatujafika viwango vile vya kumjua vizuri huyu Mungu. Tunapenda kumsaidia kazi wakati tunahitaji, tunapenda kumsaidia assignment wakati tunamhitaji, lakini when you come to understand kwamba yeye ndiyo mchungaji wako, hata hutokuwa na pressure. Hutojaribu kutafuta school fees ya watoto wako mwenyewe mwenyewe kwa akili zako. Hutojaribu kupambana kupata kodi ya nyumba peke yako kwa akili zako, because you know he's there for you. I just want to let you know kwamba Mungu anakupenda na ana majibu ya kila maswali yako. Shida tu ni kwamba hujamwacha awe mchungaji wako, na wengine wetu hatujajua kwamba kweli yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye mwenye kujua kila kitu, mwisho kabla ya mwanzo. Yeye ndiye mwenye plan ya kila kitu. Hebu funga macho yako, hebu tafakari hichi ninachokisema, ya kwamba alipokuwa anazungumzia kondoo na mchungaji, ni wakati ule ambapo wewe kama ni mchungaji unajua unapeleka wanyama, wewe ndio unajua njia, wapite wapi, wapeleke wapi, wakale, wafanyie nini, waweze kuwa na afya njema, uwaepushe na nini, usiwapitishe kwenye barabara wasipate ajali, wapitishe kwenye sehemu hii kuna mto na maji masafi. Everything you do that, kwa sababu wewe ndio unawaangalia wale kondoo, right? Yes, that is how Mungu hufanya kwenye maisha yetu kila inapoitwa leo. The bad thing tu ni kwamba hatujaamua kumfuata mchungaji na hatujaamua kumtambua na kuyafuata yale yote anayoyataka ndani ya maisha yetu. Tuna Mungu mwenye nguvu, tuna Mungu mwenye mamlaka, tuna Mungu mwenye kila aina ya sifa ambazo zinamtosheleza kuitwa Mungu wetu. Ubaya ni kwamba hatumjui.
Hatujui mawazo yake kwetu. Hatujatumia muda kusoma habari zake. Hatujatumia muda kuzitafakari, not only kuzisoma, kuzitafakari. Hebu angalia kitu kama mstari wa 5, anasema nini? Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ya kwamba hata kama unapitia changamoto sasa hivi unazozipitia, ukijua ya kwamba yeye ndiye mchungaji wako, ana uwezo kuflip maisha yako kiasi cha kubadilisha situation unayoipitia na kukutengenezea a better future mbele ya watesi wako, hata wenyewe wakashangaa. Njoo nielekeze, nionyeshe nifanye nini. Wewe ndio uliniambia nitunze dunia, nisaidie basi kujua nitafanyaje. Bwana Yesu apewe sifa. Mjue mchungaji wako. Usiishie tu kujua Zaburi ya 23 na zaburi zingine na maneno mengine. Mjue mchungaji. Kuna siri kubwa katika kumjua mchungaji. Anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Kwa hiyo ukiweza kumjua vizuri, hata akizungumza na wewe it will be so easy. Mungu amezungumza sana na wewe inawezekana, lakini hukusikia kwa sababu hujui sauti yake. Ukijikita kwenye kuijua sauti yake na ukaamua kuyaishi yale anayokuambia, oh my dear, tutasoma habari zako jinsi ambavyo Mungu amekuinua na kukusaidia. Amen. Haya, tuombe. Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu neno lako nimeweza kulisema sawa na ulivyotaka. Na asante kwa sababu watoto wako wamelisikia na kulielewa, na naamini ya kwamba wataishi wakitafuta kumjua mchungaji aliye mwema ambaye ni Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu neno hili ni mahususi kwa ajili ya mtu fulani ambaye amekuwa akitafakari juu ya maisha yake. Naamini neno hili linaenda kumpatia majibu ya hayo maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.